Naitwa Peter Kivumbi.
Okay.
Ndio.
Sawa, na hapa hili ndo banda la ugonjwa wa trakoma, si ndio eh?
Ndio.
Sawa, kwa kifupi tu tuzungumzie ugonjwa huu.
Ndio. Ugonjwa wa trakoma ni ugonjwa wa macho ambao unaambukizwa na vimelea unaitwa chlamydia na unaenezwa na nzi na unaenda kuathiri macho, na baada ya muda kama aliyoathirika hajapata matibabu anaweza kuwa kipofu.
Okay.
Ndio, akapata ulemavu wa macho.
Na dalili zipi ambazo mtu akijisikia ndo ana ugonjwa huu?
Dalili kuu ni kope kulalia kioo cha jicho. Kwa hiyo inakuwa baada ya kuathirika sana inaanza kuangua kioo cha jicho, lakini vile vile wanakuwa mgonjwa wa vikope anakuwa na maumivu makali, lakini vile vile anakuwa na uoga wa jua. Kwa hiyo yeye na jua kwake ni kama ni adui. Ndio.
Okay.
Ndio.
Sawa. Na matibabu yake yako vipi sasa? Yani,
Okay, matibabu kuna moja kwenye kinga, upande wa kinga kuna kitu kinaitwa umezaji dawa. Kuna dawa za Zithromax ambazo zinatolewa na anakuwa na wanameza. Kwa hiyo ni jamii nzima, utafiti unafanyika kuonyesha wapi kuna tatizo, alafu kunakuwa kuna zoezi la utoaji dawa, umezaji dawa kwa mwaka mara moja, lakini inategemea na kwenye hiyo wilaya au eneo husika hali mbaya kiasi gani. Kwa hiyo inaweza ikaenda zaidi ya mwaka moja au miwili. Lakini nyingine kama imefika hatua ya juu zaidi ambapo zile kope zimeshalia kioo cha jicho, basi mgonjwa anatakiwa kufanyiwa usawazishaji ambao ni upasuaji mdogo ambao anafanyiwa mgonjwa, whether kama ni jicho moja au macho mawili, anakuwa anaweza kupewa hiyo matibabu, na akishafanyiwa usawazishaji vile vile anapewa dawa, basi anakuwa amepata matibabu. Ndio.
na je, ugonjwa huu unaweza ukapelekea mtu akafariki au ni unakuwa tu na madhara kwa mwili, kwenye mwili wa mwanadamu?
Kufariki sio, hapana, haiwezi kapelekea moja kwa moja kufariki, lakini unakuwa unamsababishia maumivu makali sana yule mtu ambaye anapata shida. Lakini mbaya zaidi ni kwamba asipopata matibabu mapema anaenda kuwa mlemavu wa macho. Kwa hiyo unakuwa umepoteza nguvu kazi kwa kiasi kikubwa kama kwa bila kupata matibabu. Lakini ni ugonjwa ambao unaweza ukatibika kwa matibabu ya dakika chache tu. Usawazishaji wa vikope unaweza ukachukua dakika labda 15 mpaka 20 kwa jicho. Kwa hiyo ni kitu kidogo sana ambacho mgonjwa anaweza akafanya, lakini ukamzuia asipate ulemavu wa macho.
Okay.
Yeah.
Leo ni siku ya maadhimisho. Unawaambia nini Watanzania na wana Dodoma kwa ujumla?
Okay. Wananchi tuzingatie elimu inayotolewa. Tumekuwa tuna elimu inatolewa na wataalamu wa afya, lakini vile vile kupitia hizo elimu watu wanaambiwa dalili, na wakisikia na hizo dalili basi wawahi kwenye kituo cha afya ili waweze kupata matibabu. Kwa hiyo wasisubiri, kwa sababu madhara ya kutopata matibabu mapema yanaweza kuwa makubwa sana.
Asante sana.
Asante.